For their aggregated milk.
Huku serikali ikizidi kusaka namna ya kuhakikisha wanafunzi wanajiunga na gredi ya 10, imebainika kuwa kungali na wanafunzi ambao wamesalia nyumbani. Katika eneo la Dandora, wazazi na wanafunzi walikusanyika wakisaka namna watakavyosaidika kuweza kujiunga na gredi ya 10. Kulingana nao, wamefika katika shule mbalimbali, ila agizo lililotolewa na Rais William Ruto kuwa wasajiliwe bila hata fedha ama karo haujafikiwa. Na sasa wametaka serikali kuingilia kati kuhakikisha elimu imekuwa bila malipo ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao.
When the message got to the president, we were happy that at least now our kids will be going to school because, as I'd mentioned, watoto wako hapa mtaani, wako exposed to a lot of things, eh? Wako exposed to drugs, wako exposed to crime. And the only way for us kusafisha jina ya mtaa is by ensuring the kids are in school and wako able kupata what they deserve. So kuna wanafunzi wengi wengi sana hawajaenda shule bado, and sisi kama wazazi we are left wondering what next for our kids.
Hapa kuna mtu anachezewa ambaye ni mwalimu, ambaye ni watoto na wazazi, kwa sababu there is the directive from the president directing the head of the institution to ensure that the children go to school. Ukifika pale kuna blockage. But it is something that is applicable. It is something because whatever we are demanding is a right. So the only thing is enforcing and having people of goodwill. Because even we are wondering, where are our leaders? Where are the MPs? They're not even speaking about the issues of education.
I was called to Ndururumo High School in Laikipia, Nyahururu sub-county, but up to this point I have not been able to go to school due to financial constraints. My mother is a casual laborer and she's the only one who provides us with our basic needs and other needs we require. I would like to call upon all possible sponsors or well-wishers to please assist us to go to school.
Wasanii.